Midomo yangu inaanjaka tetemeka, inaanja tetemeka, inatetemeka, midomo yangu inatetemeka kama si ya kunywa kunini kupombe. Nikamwambia kitu kimoya, niseme mtu kama anakuwa vile, ile ni mzigo, yeye hautaweza kujitosha katika ile mzigo. Lakini Yesu anasema njooni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini? Nitakupumzisha. Wakutupumzisha ni nani? Yesu. Wakupumzisha bamama ni nani? Yesu. Wakupumzisha bamotare ni nani? Yesu. Wakupumzisha watu wa Vodacom ni nani? Ni Yesu. Mungu wa kutupumzisha sie wote ni nani? Yesu. Yesu ndio pumziko yetu sie wanadamu.
Pia tena kungekabizia kule jo.
Yesu ndio pumziko yetu sie wanadamu. Kwa vile wa kutuokoa sie wanadamu hakuna. Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Yesu ndio wa kukuya tuokoa sie wanadamu. Ninapenda niwaambie hapa neno moja.
Mama, usiogope tu, hakuna shida.
Amina, amina. Yesu ndio wa kutuokoa sie wanadamu. Mwache niwaambie sasa jambo hili. Ndio,
Kamata Biblia.
ndio, wewe niwaambie hii jambo sasa, kila mtu asikie. Msikie, hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo, nikamatie Marke. Hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo ya kujitosha katika dhambi. Amina.
Hakuna.
Hakuna na hakuna, hakuna. Wewe mbaraka mwenye uko napita, tunapenda tukwambie kitu kimoja. Biblia inasema aseme njoni kwa Yesu, anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini? Nitakupumzisha. Njoni, nataka kuambia kuko dhambi moya moya yenyewe usikaze usifanyake mu maisha yako. Amina.
Amen.
Kuko dhambi moya ya le péché, kuko dhambi moya yenye Mungu hata samehe yaka. Ndio nataka ambia watu wote wenye biko hapa, ba réparateur, ba chauffeur, ba nani ba Vodacom, ba kule Kurau Bange, ba kule ku station Jerison. Ninawaambia hii jambo muisikie, kila mtu asikie. Kuko dhambi moya yenye Mungu hata samehe yaka. Amina, amina. Na ile dhambi ninapenda mtu asifanyake hata maisha yake. Usifanyake erreur, usifanyake erreur. Frère, bambaraka bote ba mwaibu tembo batasamehewaka bote. Yesu atasameheyaka mazambi zao zote. Bakatakata banaru banani babani bakufanya bubani bakata wale batasamehewaka zambi zao zote. Kaka, hata kama ulishaka vuta bangi namuna gani na tumbaku namuna gani, Yesu atasameheyaka zile zambi zote zote zote, anasamehe. Niye balozi, kama ulishaka muloga namuna gani, ulishaka uwa watu wapapata gani, aseme zile zambi zako zote zitasamehewaka. Amina Mungu. Nikamwambie Marko chapitre 3 verset 28. Waanzie ku verset 27. Verset 27. Zile zambi zenu zote zitasamehewaka. Amina, amina. Kwa mfano sasa mtu wa Vodacom na mgardie ametaka nitia mungume pale. Ule gardien na wewe gardien, Mungu anasema na wewe utasamehewaka zambi zako zote. Na kuko moya. Mimi nataka kuambia hayo. Kama hautaitika frère, na ule gérant wa Vodacom na yeye wa Vodacom na kila mwenye yuko nasikia hii sauti, kama hautaitika vipande vishuke, zambi zako zote zitasamehewaka. Kama ulikuwaka mwizi utasamehewaka, kama ulikuwaka mlozi utasamehewaka, kama ulikuwaka mbaraka utasamehewaka. Mais kuko moya, un seul péché, un seul péché, kuko zambi moya yenye haitasamehewaka. Ile zambi ndio ya wapi? Nisemee pale, inasemeka nini frère? Inasemeka hivi, oui frère.
Ngoja.
Mtu hawezi kuingia ndani ya nyumba. Marko chapitre 3.
Verset 27.
Marko chapitre 3. Nikamatie verset yake, verset kuanzia pale.
Inasomeka hivi: mtu hawezi kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nguvu
Oui frère, vas-y. Oui. Ya mwenye nguvu ndio.
na kunyanyua mali yake pasipo kufunga kwanza yule mwenye nguvu na nyuma kunyanyua vitu vya nyumba yake.
Oui, ndio tunataka. Ndio. Ndio, endelesha usome kama ndio.
Kweli ninawaambia ninyi,
Yesu anasema kweli ninawaambia tai, wache ngoja kwanza, ngoja nirudilie. Niseme hivi, niseme dhambi zenu nyie wote zitasamehewaka. Dhambi zenu zote. Kama ulishakafanya mbaraka wadada, kwa mfano huko pale unashindaka mkashi pombe, ulishakalala na mjera, ulishalala na mabose, ulishalala na mtu fulani, aseme zile dhambi zote zitafanyaka nini? Zitasamehewa zile zote.
zitasamehewaka,
Dada, hata unavalaka pantalo aye, kaka unavutaka bangi yaye, dada unakunyaga pombe yaye, zile dhambi zote zitafanyaka nini?
zitasamehewaka.
Ndio sasa tunataka ambia moya, un seul péché, un seul péché yenye hata utoe moya ya kumi bure, hata usaidie wajane na mayatima bure, hata utukaribishe sie hapa bure, hata ufanye nini, hakuna mwaye zengine wewe tu ngojee hukumu. Ile zambi ninapenda jenye mjue nyie watu wote wa hapa muijue kama njoo ya wapi. Ndiyo Yesu anasema nini?
Kweli ninawaambia ninyi,
Kweli kweli ninawaambia ninyi, ndiyo
mwana wa watu hata watasamehewa dhambi zote
aseme wanadamu watasamehewa dhambi zao zote, ndiyo,
zote na matukano yao wanayotukana.
na matukano yenu yote aseme Mungu ataisameheaka. Kwa mfano sasa nilikuwa nahubiria Mutahira, watu wakakuja wakanipiga, wakakatakata makamera zetu. Sauli mjero wa Vodacom kisha alikamata makamera anaenda zitupa kule. No, Mungu anasema zile dhambi zote zitasamehewaka. Niko nasema wazi juu hatuogope mtu, tuko namwambia kweli ke naye iko na fani iko naye atafikaka mfalme kama anaitika ndio tunafanya nini?
Tunasema,
Aseme dhambi zenu zote, kama ulisharatika umetoka muhotele sai, ulisharatika munowele, aseme dhambi zenu zote zitasamehewa. Kama kuko moya, ile moya tunawaambia hayo baba frere ngaba mrayo. Ehe, inasemeka nini?
lakini mtu anayetukana Roho
Lakini mtu anayetukana roho, ehe,
hatasamehewa hata milele,
hatasamehewa hata milele,
atakuwa ana dhambi ya milele,
atakuwa ana dhambi ya nini?
ya milele.
Eske tuko nasikia? Aseme yule atakayetukana roho Mtakatifu atakuwa ana dhambi ya nini?
Mtakatifu Ya milele,
Yeye hatasamehewa, atakuwa ana dhambi ya nini?
ya milele.
Sasa tunapenda tujue ule Roho Mtakatifu kama ni nani, sawa?
Ndiyo.
Inaomba tujue kama ule Roho Mtakatifu ni nani. Biblia inatuambia mu kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16 mpaka 18 inasemeka kwamba Yesu Kristo yeye peke peke njo Roho, yeye njo Roho Mtakatifu. Paulo anasema si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Tedire Yesu Kristo yeye njo Roho Mtakatifu, hakuna mwingine, ni mtu mmoja. Ndio Yesu anasema ule mwenye atatukanaka roho, wa kutukana roho. Kutukana roho ndio nini? Ni hawa walikuwa ni watu wenye wa Yesu alikia akajipresente kwao, akajionyesha kwamba mimi ndiye Mungu, ndiye ndio mkombozi, nimekuya waokoa, nimekuya watuambia mtoke katika dhambi, nimekuya watosha, nimekuya wakomboa nyie. Biblia inasema aseme hawa watu olie waitike message ya Yesu walimtukana, wakasema ale toka pale wewe Beelzebuli, toka pale wewe, utatuambia nini? Sasa wengine wametuambia hapa, anasema hapa haiko nafasi ya kuhubiria, na sisi tunasema ndio, ni nafasi ya kazi, haiko nafasi ya kuhubiria. Juu na Yesu hata alikuwa na hana kisomo. Yesu alikuwa anahubiria tu na hivi mbalabala, yeye alikuwa anaenda, Biblia inasema alikuwa anaingia katika sinagogi zao, lakini yeye alikuwa na hana nini? Na hana kisomo. Ndio maana Yesu anasema aseme wale wenye Watatukana Roho, yaani ule mwenye atatukana Yesu. Kutukana Yesu ni namna gani? Biblia inasema kutukana Yesu ni wakati unakatala Yesu. Amina.
Amen.
Wakati unakatala Yesu, c'est ça le blasphème. Ile ndio wanaita dhambi ya kukufuru, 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 dhambi ya kukatala nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Umekatala Yesu, Biblia inasema umemtukana. Yeye alitoka mbinguni akashuka hapa kudunia, anasema watu mkuye kwangu ninawapumzisha. Lakini wewe nako, wewe dada nako, kaka wa Vodacom nako, wewe unavibisha roho yako, unasema toka kule wewe, wewe Yesu toka kule wewe, wewe utaniambia nini wewe Yesu? Ale toka kule wewe, ale toka kule, toka kule. Biblia inasema ile ndio dhambi ya kufanya nini? Ya makufuru.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ile ndio dhambi ya makufuru. Wakati unakatala Yesu, tu refuses Jésus. Amina, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Dhambi ya makufuru ni wakati unakatala Yesu. Dada, sikia nikwambie, pardon dada, na mzigo yenye unakuwa nayo ya dhambi, Yesu amekuja kusaidia. Mama, mama, kaka, uko katika mapombe ni baraka, dhambi ambayo umekosa utafanya nini kaka? Yesu anasema yeye amekuja kusaidia, amekuja kupumzikisha.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amekuja kupumzikisha, amekuja kupumzikisha.
Ndiyo.
So Biblia inasema ukikatala Yesu, ile ndio dhambi ya kufanya nini? Ya makufuru.
Ndiyo.
Ndio dhambi ya makufuru.
Ndiyo.
Usifanye erreur kukatala Yesu. Amina, amina.
Amina.
Yesu ndio Mungu mwenye amekuja kuokoa, amekuja kusaidia. Ile mzigo yenye uko nayo anapenda ikamate, akupumzikishe. Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ukikatala Yesu, nakwambia Yesu anasema dhambi zako hazitasamehewa, utakuwa una dhambi ya milele.
Haleluya. Mele. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Dhambi ya kutukana, unatukana Yesu, unarefuze Yesu, tu refuses Jésus, unakatala Yesu. Ninakwambia dada, mbele za Mungu, Biblia inasema naye kataa Yesu atahukumiwa. Wakati umekatala Yesu, Biblia inasema umetia moto wewe peke peke kukichwa yako, wewe peke, wewe peke, wewe peke unajilunguza, unajilunguza. Wakati unakatala Yesu, kuna dhambi ile ambayo haitasamehewa. Ndio dhambi ya wapi? Wakati unakatala Yesu, tu refuses Jésus. Amina, amina.
Amina.
Yesu niwaambie ba mama yangu, Yesu yuko nasafisha dhambi za watu. Anasema kama uko na mzigo umekosa kama uibebe wapi, Yesu anasema njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo, kama ni ya dhambi, kama ni ya magonjwa, kama ni ya nini, Yesu atafanya nini?
Atawapumzisha.
Kwa kutupumzisha kuzambi selon qui? Jésus Christ. Badada, bapapa, bakaka, ninawambia kweli, en vérité, en vérité, mwenye iko na uwezo kutusaidia kututosha katika dhambi, c'est seulement Jésus.
Amina.
C'est seulement Jésus. En dehors de Jésus hakuna mwingine.
Amen.
Ndio Biblia inasema hivi, aseme dhambi za watu zote zitasamehewaka. Amina.
Amen.
Manake banaru nao wakiamini Yesu watafanya nini?
Watasamehewa.
Wamaraka wote wa Butembo wakiamini Yesu watafanyaga nini?
Watasamehewa.
Wamwizi wote wakasikiste wa Butembo wakiamini Yesu watafanya nini?
Watasamehewa.
Walevi, watamiri, wavuta bangi, kila mtu, balozi wakiamini Yesu watafanya nini?
Atawasamehe.
Ndio sasa nasema Yesu asema, lakini ule mwenye atakatalaka anakatala, anakatala pie, anasema mie aha, toka kule, mie ninaendelea mupombe yangu, mie ninaendelea mubaraka wangu, mie ninaendelea mubulozi wangu, mie ninaendelea mupombe yangu, mie ninaendelea, ninaendelea, ninaendelea. Yesu anasema umefanya dhambi ya kutukana mwana wa Mungu, Umetukana Yesu, na Biblia inasema unafanya nini? Una dhambi ambayo haitasamehe, dhambi yenye haitasamehewaka ni wakati unakatala Yesu Kristo.
Hewa. Ndiyo.
Wakati umekatala Jésus, lorsque tu refuses Jésus, ungojee moto frère. Ile ni kweli nakwambia frère, je te dis la vérité, wakati unakatala Yesu, lorsque tu refuses Jésus, Yesu aseme hukumu tu ungojee.
Ndiyo.
Ndio mtaenda lomba.
Amina, amina. Aseme ungojee nini? Hukumu. Hukumu itie tu nini? Kichwa yako. Kichwa yako ungojee tu hukumu. Ndio sie tumekia wakisha tu moto. Wakati unakatala frère, sikia nikwambie, mnaona jinsi mvua inataka nyesha, mvua njoo ile inataka nyesha, na kesho mna usiku mnafika tena, mnafika kesho tena, mnaingia mnakucha, unaingia unakucha, unaingia. Sikia frère, wewe dada, kaka, wewe ndio uliacha Mungu anasema tukue hapa leo. Wewe ndio uliacha Mungu anasema tukue hapa leo. Ndio sisi tunakwambia kitu kimoja frère, kama uko wa Mungu, sikia nikwambie mama, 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 sikia nikwambie kweli mbele za Mungu. Mungu yeye yuko na uwezo wa kukupiga fimbo, ya kukutia kwa fimbo, ya kukutia kwa fimbo, ya kukutia kwa fimbo. Amina, amina. Lakini kama utaitika, unasema kwa hii message ya Yesu, na mie ninaitika Yesu, Biblia inasema inafanya nini?
Amina.
Aseme atasamehe dhambi zako zote.
Zote.
Ulikuwa baraga, wewe unakuwa mtakatifu. Eh? Wewe hata ulikuwa baraga, umetoka muhoteli sai, umeitika Yesu, Yesu atakufanya unakuwa mtakatifu. Amina, amina. Ulikuwa mlozi, umeiba watu wa mingi, umeiba, umeiba, umeloga, umeloga, umeloga. Asema wakati unaitika Yesu, Biblia inasema kwamba yeye anakufanya unakuwa nani? Unakuwa mtakatifu. Kwa maana nyewe wote wenye mmenisikia magharibi ya leo, tunawaambia kwamba Yesu anapenda kila mtu amuitike. Ukiitika Yesu, Biblia inasema dhambi zako zote atasamehe, na zenye ulifanyaga mtoto na zenye zinakuya zote atazisamehe. Lakini ukifanya erreur, erreur, nimewambia dhambi haitasamehewaka. Erreur ndio hiyo. Ukisema unakatala Jésus, si tu refuses Jésus, iko erreur, iko zambi ya mkubwa sana, c'est un grand péché. Ukikatala Yesu, iko zambi ya kabambe. Amina, amina. Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito.
Amina.
Yesu anasema atafanya nini? Atakupumzisha.
Atakupumzisha.
Unatesewa na mizigo gani kaka? Mizigo yenye uko nayo ile ndio iliachaka Yesu anakuya kudunia, ile ndio iliachaka Yesu anakuya kudunia. Ndio maana sisi tunakuambia magharibi ya leo, kama unakuwa na tatizo, nakwambia kuwe upatane na Yesu, uye upatane na Yesu, Yesu akupumzishe. Wataye, wataye, taye, taye bado kwenye tuko naendea ni pabaya. Sikia frère, papa, kwenye tuko naendea ni pabaya. Yesu anasema mpatane na Yesu. Kama unakatala Yesu, umefanya dhambi yenye haitasamehewaka. Amina, amina.
Amen.
Ukikatala Yesu, unafanya dhambi yenye haitasamehewaka.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana magharibi ya leo, magharibi ya leo tunaambia kila mtu yeyote mwenye yuko hapa, ulikuwa huko mlevi, mbaraga, mtamiri, mlozi, huko mzambi fulani fulani, wewe hauna uwezo wa kujitosha mzambi, wewe hauna capacité ya kujitosha mzambi, lakini kuko mmoja wa kujitosha mzambi ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndiye mwenye yuko na uwezo wa kujitosha katika nini?
Dhambi.
Kwa Yesu anasema wewe mwenye unapenda ukuwe wa Yesu. Yesu anasema ukuye umuitike na utubu na ubatizo katika jina lake na utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Yule anayeamini Yesu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Vile maisha yako utakuwa hakika ya furaha na utakuwa una uzima wa nini?
Wa milele.
Magharibi ya leo, wamota, wareparateur, watu wa Vodacom, watu wa kule, wa wapi wenye umesikia sauti hii, sie tunamwambia neno la mwisho, usifanye erreur, usifanye erreur kutoka mudunia.
Na umekatala Yesu na hauyatubu na hauyabatizwa kwa jina la Yesu, ile iko erreur, iko erreur, iko erreur. Usicommettre ile erreur frère, usicommettre ile erreur, usifanye erreur kutoka mudunia na hauyatubu. Paske ushapitia maneno mingi kadhaa kadhaa, ushapitia maneno ya mingi sana, tukaisite tuseme wewe ulifanyaka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, itayarisha buku, itayarisha buku, lakini hatuna wakati ya kusema kwa vile. Lakini Yesu anasema wewe kuya kwake, wakati utakuya kwake utatubu, yeye atakusamehe na utakuwa mtoto wake. Amina. Watoto wa Yesu wote wenye wiko hapa, Mungu awabariki. Waréparateur wote wa Yesu wenye wanapenda Yesu, Mungu awabariki. Na wote wenye wametusikia magharibi ya leo, tunasema hakika mbarikiwe na Yesu, nyote mbarikiwe na Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli, amekia tuokoa. Tumupende na tumuitike na tutubu na tubatizwe kwa jina lake, na tutapata uzima wa milele. Ndiye nyote ambao umetusikiliza kwa magharibi ya leo, tunasema Mungu awabariki. O Mungu aliye neno.
Amina.
Kata video.